Media nyingi Tanzania zimekuwa zikizungumzia stori kali ambayo imebamba sana kwenye mitandao yetu ya kijamii inavyozungumzia Facebook, Instagram na Twitter. Ni skendo kuhusiana na yale mambo ambayo yanaendelea kati ya Hamisa Mobetto, Diamond Platnumz, Chibu Dangote na mwanadada Zari Zarina Hassani, mama watoto wa Diamond Platnumz, the president, rais wa Wasafi. Ona jana mtu mzima mwenyewe ameamua kudondoka Clouds na akazungumza mambo kibao sana kwamba yeye alikuwa anampa pesa za kutosha mtoto wa Hamisa Mobetto, bwana Abdul Nasibu, na licha ya pesa ambayo alikuwa anampa, alikuwa anampa pia matunzo. So inaonyesha kama yule mtoto hakuwa mbali sana na upendo wa baba man. Ametoa, anasema alikuwa anampa 700,000 kwa wiki. Mambo mengi sana mtu mzima Diamond Platnumz amefunguka na kuhusiana na ishu nzima ya kuposti mambo yale ya kikubwa ndani ya online, jamaa akalalamika kishenzi, ambao unakuta Diamond Chibu Dangote ameponda hicho kitu, amesema kwamba kupostiana kwenye media haileti sense, kwa sababu still jamaa alikuwa hajamkataa mtoto, alikuwa akiendelea kumpa matunzo. So issue ya kumpostia kama imemvunjia heshima hizi, haijawa kitu freshi kwa jamaa amemind sana. Lakini stori kubwa zaidi ambayo inazidi kuibua hisia kali kutoka kwa hizi pande mbili, naweza kusema pande tatu, kwa sababu ni mtu mzima Diamond, Chibu Dangote, Zarina Hassan Zari pamoja na Hamisa Mobetto. Naona upande wa Hamisa Mobetto ni kama umetulia hivi, unaona kama hiki kitu kilichofanyika ni kitu cha kiungwana, kwa sababu ni kina baba wachache sana ambao huwa wanawapa 500,000 au hata 700,000 ndani ya wiki kwa ajili tu ya matunzo ya mtoto. Hicho kitu hakipo. Unakuta wababa wengi wanatoa 500,000 afu kwa siku hiyo. Kwa wiki unaweza kukuta labda ukizidisha hapo upate 35,000. Sasa mwenzako anakupa 500,000 ndani ya wiki moja. Kwa hiyo ni bonge moja la pesa ambalo huyu mwanadada Hamisa Mobetto alikuwa anazipata. Lakini ukija upande wa pili wa Zarina Hassan the boss lady, mambo hayajawa mazuri, hayajapoa kabisa upande wake. Kwa nini? Kwa sababu unakuta amecomplain, amelalamika sana juu ya hili swala. Amesema kama Diamond asimchezee, maneno ambayo ameposti kwenye Instagram, Diamond asimpime, Diamond asidanganye. Yani it seems like Diamond alichokuwa anazungumza on media ni kilikuwa hakina ukweli, kwamba eti Diamond alikuwa amemwambia Zari about ana mtoto nje ya ndoa. Hicho kitu Zari ni kama kamind ka complain sana. Na kitu kingine amesema asimfanye yeye mtoto, it means that asimdanganye kiasi kikubwa kwamba kama ni mtoto wa kudanganya toto. So kimenuka vibaya mno. Lakini Mondi, kitu kingine alichokuwa ameongea kwenye social media ni kuomba msamaha kwa Zari. Sasa sijaelewa kama mtu ushamwambia unamwombaje tena msamaha. Kwa hiyo it seems like Diamond baadhi ya simu alikuwa na rekodi kwenye clouds na nini, lakini zilikuwa havina ukweli. Kwa hiyo tunaonyesha upande wa pili haujalizia. So Zari atafanya nini? Unaona hapo inatakiwa akili kubwa sana itumike, kwa sababu Zari akasema mwache Diamond, still Zari ana watoto na Diamond, na sio watoto na Diamond. Zari ana jina kupitia Diamond. Diamond bila Diamond Zari asingejulikana. Zari angekuwa ame left behind. So amepata fan base kubwa, amepata mashabiki wengi, so hata biashara zake nyingi zimeenda. Unakuta pale katikati ya matangazo nini, wanapiga hela kupitia mishe za Diamond. Sasa in case kama wanakuwa wamedisappear, wameachana, so inakuwa kama haileti sense. So watu tunajiuliza, lakini tunaona mheshimiwa mkuu wa mkoa Paul Makonda naye kazungumza, kamshauri Zari kama vipi akaushe, kwa sababu yeye naye ni mtu, ana mtu mzima, ana watoto. Kwa so fresh kama akisikiliza sana media alafu akamtema mshikaji, japo kweli mshikaji ana makosa, lakini akae kiutu uzima akaushie hili swala. Na watu, maoni ya watu ni tofauti tofauti, lakini wale wengi wanaomba mahusiano yaendelee. Na hilo jamaa kwa sababu amekubali kumlea yule mtoto, hamna shida, kwa sababu issue ni kumlea na kumkubali kwamba yule damu yake, hicho tu.
Kwa kuhusiana na comment hiyo, unaona kifanyike nini? Unaweza ukaonyesha comment zako kama wananchi, na sisi tutazipitia, tutazifanyia kazi, tuone tunasaidia vipi katika swala kama hilo hapo.